Popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, napendeza sana wakati ambapo namna hiyo uko kwenye eneo hili. Sasa ni bao la asubuhi, bao ambalo kila wakati linakujia kwenye kipindi cha Good Morning Africa, kipindi chako ambacho kimesheheni mambo mengi tu msikilizaji, popote pale ulipo, kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa tunakuletea bao la asubuhi, muda kama huu ambapo unatupokea na inapendeza. Wakati huu basi ningependa sana uweze kukua mtu wa baraka kwenye kituo hiki ambapo kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chao kinachoko kasi sana duniani. Tunakuomba vile vile mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki katika hatua zake za uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri itakayotanua wigo letu na kuweza kuwafikia watu wengi kwa njia ya FM ambao wako kwenye mji wa FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 012450 8521 7800. Hiyo ni account number. Vile vile paybill number ni 456 1468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Tusaidie kuweza kuingia kwenye mji wa FM, ninapendeza sana. Sasa katika bao la asubuhi siku ya leo naangalia utafanyaje ili uweze kufaulu kwenye eneo lako la masomo. Nazungumza sana sana na watu ambao wako kwenye chuo, wale ambao wamerejea kwenye chuo, wanafunzi, kwa sababu hata watu wazima sasa siku hizi wanasoma. Unafanya kazi na unaendelea kusoma. Utafaulu namna gani kwenye maeneo haya ambayo nakutajia kwamba kwenye bao la asubuhi kuna maeneo manne. Maeneo manne ya kuweza kuzingatia sana. Eneo la kwanza ni kwamba unasoma nini, unasoma nini, unasoma na kina nani, unaona kwamba unasomea wapi, unaona kule unasomea wapi ni kitu cha muhimu sana. Unasoma nini, unasoma na kina nani ni kitu cha muhimu sana, kwamba wakati gani unasoma, then unasoma wakati upi. Yaani kuna vitu ambavyo lazima uweze kujua kwamba unasoma na kina nani, unasoma katika eneo lipi, unasoma nini wakati ule, inakuwa namna hiyo, unasoma kwa wakati upi. Time is very important. Time is money. Mzungu akasema namna hiyo, time is money. Ukiwa basi haujajipangilia kuweza kusoma, unasoma wapi, unasoma na kina nani, unasoma nini, naona unasoma kwa wakati upi, ya vitu ambavyo lazima uweze kuvizingatia, itakuwa ni vigumu sana. Katika bao la asubuhi siku ya leo ninaangazia unasoma na kina nani. Unaona, mimi naangazia unasoma na unasoma na kina nani. Watu ambao unaambatana na wao wanaweza kukuathiri kwa uzuri ama kwa ubaya. Watu ambao unaambatana nao, they are very very important. Marafiki yako wako wanaweza kuathiri kwa uzuri au kwa ubaya. Ni kwa kawaida kujikuta unaambatana na watu, unapata ule mtu kwamba yeye somo lake anakataa hesabu. Sasa wewe ukiwa mwanafunzi ukiambatana huyo mtu, hata kama ulikuwa unajibidiisha kuweza kujua hesabu, utafika mahali hata wewe utaanza kuregarega. Utasema haiwezekani, wacha ikae, kwa sababu ule rafiki anaweza kukuathiri in a positive way ama in a negative way. Kuna watu walikuwa na hawana vijitabia fulani fulani, walipoambatana na watu fulani kwenye maisha, hivyo vijitabia vilianza kuonekana tu, wanaanza unashangaa huyu mtoto hii tabia ameitoa wapi? Ya huyu mtoto inakuwa kuwaje? Katika kitabu kimoja ambacho nilikuwa nakisoma soma jana kwamba the Slight Edge of Jeff Olson amesema kwamba jinsi tulivyo ni wastani na watu sita ambao tunashirikiana na wao. Jinsi tulivyo ni wastani ya watu sita ambao tunatangamana nao. Sasa ukiwa kwenye vikoba fulani ambapo namna hiyo, wale watu vikoba vile ni watu ambao kwa njia moja nyingine washakata tamaa, walishasema kwamba po imekwisha. Wewe unatarajia nini ukiwa kwenye kikoba kama hicho, kwenye hiyo group ambayo uko ndani hiyo? Yaani ndio kwenye tasnia hii ya wanahabari ambayo niko ndani, kuna marafiki ambao nilipata nao nikiwa kwenye shule ya msingi. Mmoja nimetaja kila wakati, Jared Ombui, ni mwanahabari katika shirika la habari la KBC. Tulipatana pale, nikaingia nikakuwa pale na nikamwacha pale. Tulikutana naye kwenye siku moja kwenye interview, siku moja ambapo kwenye interview moja, wanafunzi wa shule ya msingi tumekuja tumepatana kwenye shule ya upili, kila mtu akaenda barabara yake katika tasnia, kusomea wanahabari, kila mtu barabara yake. Tukuja tukapatana wakati wa interview, tukaanza kukumbushana utoto wetu tukiwa kwenye shule ya msingi, na tukaanza kuelezana, unakumbuka tukisema hiki na kile na kile.
Watu ambao nimeambatana nao kwa njia moja nyingine, utapata mwingine ni mwalimu wa historia na Kiswahili. Kuna watu ambao niliambatana nao kutokea utotoni, na wakati huu ambapo ninapotazama pia wanajivunia kuniona, wanajivunia pia mimi najivunia kuweza kuwaona. Kipindi fulani nikiandaa kipindi cha makala maalum katika shirika moja la Kikristo maeneo ya Eldoret, nilipatana pale hivi na wadada wawili ambao walikuwa kwenye masomo yao ya nyanjani. Nikawa nataka sauti ya kike iingie pale kwenye makala yale, nikamchagua Kiptoo, yuko na maeneo ya Nakuru nchini Kenya, na vile vile Beatrice Gatonye ako katika shirika la utangazaji la KBC. Nikawachagua waniwekee pale ile sauti. Amini usiamini, baada ya kuweka ile sauti wakachukuliwa kuanza kusoma taarifa za runinga kwenye kituo kile, wakachukuliwa kusoma taarifa za runinga. Leo hii ninapotazama Beatrice Gatonye anavyofanya kazi yake ya kusoma habari kwenye shirika la serikali, na anasema bwana, na watu wengine wengi wengi ambao namna hiyo nimeweza kuwalea, ambao kwa njia moja ama nyingine ndio namaanisha nini, unapotembea na watu fulani kwenye maisha, hao watu wanaweza kukuathiri kwa njia moja ama nyingine. Mungu akailaze roho yake mahala pema. Mzee wa kazi ustada Peter Kimeu alibaki amenipatia nafasi, ananiponda na kunipondoa, ananipatia nafasi ya unapotafsiri taarifa dogo inatafsiriwa namna hii, na nikaweza nikashika wakati ambapo nilikuwa kwenye shirika la utangazaji pale KBC kwenye chumba cha michezo, akawa na ni mzee ambaye nilikuwa nikimsikia nikiwa kwenye shule ya umsingi, natamani sana akiweza kupeperusha dondoo za hii ni dondoo za Euro, alivyokuwa aking'ata na kung'atua maneno. Nikasema siku moja alhamdulillah, nikabaki kukutana na yeye na akaniweza kunikuza. Nilimsikia kwenye redio, nikakutana na yeye jicho kwa lingine, na akawa mtu ambaye nilimpenda sana. Sisi Wasilo tumepatana naye pale kwenye malango ya KBC hadi wa leo, rafiki yangu mkubwa sana, ni mwandishi wa vitabu. Ukiona mimi nakimbizana kuandika makala, kuna wakati ambapo ananiambia bwana, wewe bwana, wewe inabidi uandike hata kama ni kimoja, inabidi ukimbizane uandike. Napenda sana kazi yako, makala yako. Ni mtu ambaye namna hiyo, kwa njia moja ama nyingine, unatembea na watu wa sampuli ipi kwenye maisha haya ambayo tunatembea? Unatembea kwa sababu historia yako itasomwa, ama itakuwa tu alizaliwa akaja akaishi akaenda akafa. No, lazima kuwe na kitu ambacho watu wasema kwamba legacy yako ni namna gani. Unavyotembea na watu, unaanza kuiga tu tabia twao polepole. Unaweza kuchukua wastani wa marafiki zako 6, ukaweza kuangalia rafiki zako katika kusoma, wanaweza kukuathiri ukiwa wewe ni mwanafunzi. Marafiki zako, ulikuwa ni mtu ambao una bidii ya masomo, ukakutana na marafiki ambao kazi yao wanaona kwamba walishafika, wazazi wao wamewatengenezea makasri, wanaona biashara ya kwao inaweza wakimu. Wewe umeanza kuambatana na wao, na ukiangalia kwenu bado safari bado haijaanza, safari bado. Napenda kutumia kauli ile, safari bado, safari yako bado haijaanza, na unakimbizana watu kama wale. Ukikutana hata kwenye maeneo ya kazi, kuna watu ambao nilikuwa nafanya kazi kwenye shirika ambalo baadaye walinifukuza nikaondoka kwa usalama. Kuna watu ambao wazazi wao walikuwa ni ma provincial commissioner, watu ambao yeye anapata mshahara na anarejea kwao nyumbani. Yaani hajaanza kukodesha nyumba. Yeye akishapata mshahara wake ni kununua gari. Sasa wewe unaingia pale unaanza kukimbizana kuna yeye kununua gari, na kwenye kijijini bado mzazi anaishi maisha ambayo ni uchochole. Utakuwa unaharibu sana kwa sababu watu wameweka matumaini kwako. Wewe unaangalia marafiki unaotembea nao wanakaa namna gani. Si ajabu kuona rafiki zako unaotembea nao wanaweza kuathiri mbinu yako ya maisha kwa uzuri ama kwa ubaya. Kwa hivyo kuwa makini sana marafiki ambao unawateua kwenye wanakuwa karibu na wewe. Wanaweza kusaidia kwa uzuri ama kwa ubaya. Na wengi sana unapochagua marafiki wabaya utarejea kuwa ni mbaya. Ukiwa kwenye kumbo la watu ambao ni waizi 9, wewe ni mwizi wa 10. Hata kama hujaanza kuiba. Ukiwa kwenye mkumbo ya watu ambao ni mamilionea 9, hata kama huna hela mfukoni, wewe ni milionea wa 10. Ni hali ya maisha. Unatembea na marafiki wa aina gani? Na hilo ndilo bao la asubuhi.